Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amefunga soko la wakimbizi na wananchi lililoanzishwa nje ya kambi ya Nduta iliyopo wilayani Kibondo mkoani Kigoma baada ya soko hilo kubainika kuwa chanzo cha wakimbizi kutoka nje ya kambi na kiholela na kushiriki katika kufanya matukio ya kihalifu. Taarifa zaidi kutoka mkoani Kigoma inasoma hapa studio na kufafanua zaidi.
Waziri Mkuu Majaliwa ametangaza uamuzi huo hii leo wakati akizungumza na watumishi wa umma katika halmashauri ya Kibondo, ambapo amesema vitendo vya uhalifu wilayani Kibondo vimekuwemo vya utekaji wa watoto vimeongezeka na kusababisha hofu na taharuki miongoni mwa wananchi, na kuongeza kuwa ni vyema halmashauri hiyo ikaandaa utaratibu wa kutoa vibali vitakavyoruhusu Watanzania kupeleka bidhaa ndani ya kambi hiyo.
Kuanzia leo soko hilo nalifunga. Kuna umuhimu wa soko lijengwe ndani ya kambi. Ni bora mkaratibu wa Tanzania wapeleke bidhaa huko.
Waziri Mkuu ametoa wito kwa watakaovaa sare za jeshi zilizotolewa na UNHCR na kisha kugawiwa kwa raia wa kawaida, na kusema kuwa yoyote atakayekamatwa na sare hizo na yeye akiwa sio mwanajeshi, basi hatua kali zitachukuliwa dhidi yake.
Atakayeonekana amevaa sare ya jeshi na sio mwanajeshi, huyo ni wa kumkamata tu.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Majaliwa amemsimamisha kazi mweka hazina halmashauri ya wilaya ya Kibondo Thomas Chogolo ili kupisha uchunguzi wa tuhuma zinazomkabili za ubadhilifu wa makusanyo ya mapato halmashauri hiyo.
Wawe huru kusema, vinginevyo tutawafukuza kazi wao. Lakini kwa sasa mweka hazina atakuwa na rasi kwanza akiwa pembeni mpaka tushughulie haya yote haya yaliyozungumzwa na yaliyo kwenye makaratasi.